Kwa mimi nitumie platform hii kuwashukuru sana wanawake, na hasa wanawake wa VICOBA ambao leo mmetualika hapa kwa kuziona changamoto katika ulimwengu wa kawaida kama fursa ambazo zinaweza zikawatoa mlipo kwenda mahali pengine. Kwa mjipigie makofi mengi sana. Unaweza kuwa tajiri ndani ya uadilifu, na unaweza pia kuwa masikini sana ndani ya ula rushwa huo huo. Kwa sisi pia tuwashukuru kwamba mmetufundisha sisi kama watumishi wa umma kwamba pia kumbe tuna wajibu wa kuto kuangalia mshahara na kuutegemea mshahara huo huo, badala yake kumbe tunaweza tukautanua mshahara wetu ukajizalisha kupitia vikundi kama hivyo VICOBA na vitu vingine.
It's a holiday. Watu wana celebrate. Life is every day. My friend, usicomplicate.
Kwa majina naitwa Bahati Yohana Kiajoba, ndo mwasisi wa VICOBA Zuia Rushwa. Tuko hapa leo, tuna event yetu kubwa kabisa ya kukutanisha wanachama wote wa VICOBA Zuia Rushwa. Tukikutana tunajadiliana, tunabadilishana mawazo, nini changamoto zetu, tunazitatua vipi kwa pamoja. Kwa hiyo kabla tujafunga mwaka Disemba, huwa kila mwezi Novemba wiki ya kwanza tunaonana, tunafurahishana, tuna enjoy kama hapa, tunafundishana biashara, tunabadilishana mawazo kama vikundi vyote vilivyo chini ya taasisi ya VICOBA Zuia Rushwa.
Ukizungumzia zuia rushwa VICOBA, hii kauli mbiu yetu kama unavyoona, kuzuia rushwa ni jukumu langu na lako. Lakini pia chini ya taasisi hii tuna vikundi mbalimbali. Kwa mfano, unaona wako pale VICOBA Warriors Group, wako Millennium, wako Perfect, wako Blessings. Kwa hivi ni baadhi tu ya vikundi ambavyo vipo chini ya taasisi hii.
Sisi tunaita Zuia Rushwa kwa sababu tunataka VICOBA tuwape watu maana halisi ya VICOBA. Tutoe ubadhirifu ambao watu wengi wanatumia kupitia fedha, lakini pia tuweze kupambana na rushwa kwa kusaidia serikali katika janga hili, kwa sababu rushwa nyingi zinapatikana kwenye pesa. Kwa sisi kama taasisi ya VICOBA Zuia Rushwa tumeamua tuite VICOBA Zuia Rushwa ili tusaidie serikali kwa 90% kabisa ya kupambana na rushwa. Ndio maana kauli mbiu yetu inasema palipo na rushwa hakuna maendeleo. Sasa ili sisi VICOBA Zuia Rushwa tuwe na maendeleo, lazima rushwa tuikane kabisa.
Kwa mnavyojikusanya wanachama 30 40, mnatengeneza jina, mnakuwa na mission na vision yenu na mnasimamia maono yenu. Wapo waliofungua biashara za mashine, wako waliofungua biashara za kushona, wako waliofungua biashara za kusafirisha mazao nje ya nchi. Wako watu wa kila aina waliofanikiwa chini ya taasisi hii. Karibuni sana VICOBA Zuia Rushwa, taasisi imara, wanachama imara, wanaojitambua na wenye maono yanayotimizika. Asanteni sana.
Tunakaribisha wale wote ambao bado hawajajiunga na VICOBA Zuia Rushwa waungane na sisi, kwa sababu ni eneo la kujidai, ni eneo ambalo tunaamini kila atakayekuwepo haondoki bure. Una benefit kwa njia moja au nyingine. Karibuni sana Bridge Hall, karibuni leo, karibuni na mwakani, tunawapenda.